Kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichere amefungia baadhi ya vituo vya mafuta jijini Dar es Salaam kwa kosa la kutotoa risiti kwa kutumia mashine za kielektroniki EFD ambazo zinapaswa kufungwa kwenye mita za mafuta.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Kamishna Kichere amesema tamko la serikali kupitia TRA kwa wafanyabiashara ni kufunga mashine za EFD katika kila mita ya mafuta. Taarifa zaidi na Moses Salile.
Ni zoezi la ukaguzi na ufungaji wa vituo vya mafuta jijini Dar es Salaam likiendeshwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa lengo la kuhakikisha utekelezaji wa agizo la serikali kwa vituo hivi kufunga mashine za kielektroniki kwenye mita za mafuta. Akizungumza wakati wa zoezi hili, Kamishna Mkuu wa TRA Charles Kichere amesema agizo hilo limetolewa zaidi ya miezi 7 iliyopita na kutoa onyo kwa wafanyabiashara wasiofunga mashine hizo kuepuka mkono wa sheria.
Kwa wale wote ambao hawajatekeleza hili zoezi la kuweka automatic EFD machine, wafanye haraka waweke, kwa sababu tutafungia vituo vyote ambavyo hawajaweka hiyo automatic EFD machine katika nchi nzima. Tumejipanga kila pahala, ofisi zetu za mkoa zinaendelea na zoezi. Mimi kamishna niko hapa naendelea, nimefika upande huu, lakini upande mwingine pia zoezi hili linaendelea na naenda pia upande mwingine huu sasa hivi. Lakini zoezi linaendelea, sio Dar es Salaam peke yake, ni nchi nzima.
Baadhi ya wafanyabiashara waliofungiwa vituo vyao wamekubaliana hatua hiyo ya serikali ya kuvifungia vituo vyao na kuahidi kununua mashine hizo ili waweze kuendelea na biashara zao.
Faida ya ile mashine kwamba utakaporudisha mkonga risiti inatoka yenyewe.
Automatic machine Nina hakika unaipenda ile mashine.
Ndio, ni muhimu.
Basi iweke. Tunakufungia ili uweze kuiweka ikusaidie.
Sawa.
Sawa. Haya.
Kwa upande wa wananchi wameunga mkono hatua hiyo kwa kile wanachosema kuwa itasaidia kuongeza pato la serikali ambalo litatumika katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Ni agizo zuri sana tu kwa serikali, sio agizo baya. Sababu ni agizo kwa nchi nzima, nimesikia, nimeona katika vyombo vya habari. Sio agizo baya.
Serikali inataka utumie mashine za electronic, basi inabidi utumie. Sasa usipotumia ndo kama hivi vituo vinafungwa. Naona na wao na imani kabisa watafuata maagizo, kwa sababu kama hivi washafunga, naona hawatafanya tena mauzo.
Nimeona ni vyema haki kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya taifa letu. Kwa muonekano wangu nimeona ni vizuri, na tunapoweka mafuta tunadai risiti yetu, mmoja wapo kuchangia maendeleo ya taifa.
Wafanyabiashara hao wa vituo vya mafuta wamepewa muda wa siku 7 kuhakikisha wanapata mashine za kielektroniki zinazofungwa kwenye mita za mafuta. Moses Salile, TBC, Dar es Salaam.
Na.